The joy of the Lord is my strength. Nataka tusome katika kitabu cha Proverbs 14 verse 10. The heart knoweth his own bitterness, and a stranger doth not intermeddle with his joy. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Ndani yako ndio inajua vile unavyoungua. Tunaweza kukuona nje, lakini wewe ndio unajua how heavy your heart is. Praise the Lord. Waweza kuniona nje, hata tunaweza jipaka mafuta tujaribu kupoteza kile kiko ndani, lakini ni moyo unajua uzito unaobeba. Haleluya. Naweza kuangalia mpaka niseme, ah, huyu jamaa ako sawa, lakini ndani yako, moyo wako unajua uzito ulioko ndani. And that's why naongea kuhusu the joy of the Lord is your strength. Na wakati moyo umepata uchungu, unaondoa furaha ya Bwana ndani mwako. Amen. When the heart is full of bitterness, the joy of the Lord inaondoka ndani yako. Na wakati the joy of the Lord inaondoka ndani yako, unakosa nguvu za Bwana. Maana the Bible says the joy of the Lord is our strength, as we read last time in the book of Nehemiah chapter 8. Praise the Lord. So if you are missing the strength, then you are missing the joy. If you are missing the joy, then there's a problem in the heart. Praise the Lord. If there's a problem in the heart, then you must look for some medicine or drugs that can cure in your heart so that the joy of the Lord can come back to its own position. Then when there's no joy, even prayer is not sweet. Ushawahi jua hivyo? Wakati hakuna furaha, hata maombi si tamu. Bila kwambia, ndani ikiharibika, utajaribu kuomba lakini hakuombeki. Wakati furaha hakuna, amani inapotea. Wakati amani imepotea, hata kusoma neno ni ngumu. Let me tell you. And that is the time you find ya kwamba mpaka hata raha ya kusoma neno ama ile furaha ya kusoma neno hakuna. Hata unaweza kataa hata kusoma Biblia. Let me tell you, when you have not the joy of the Lord, hata neno la Mungu linakuwa ni kama upuzi kwako, because halikupei ene motisha, maana ndani yako hakuna. So that is why David alikuwa na hiyo shida, ndiye akaambia Mungu, hapana, hapa kimeumana. So we must come to a point like David. He discovered, number one, my soul is downcast. Number two, I have not the joy of the Lord. And when you lack those things, enemy will celebrate over his victory upon your life. Wakati tu shetani amekuiba furaha ya wokovu, ujue kwamba atakushinda, atakukonga vibaya sana. Because that's where you draw your strength. If now the devil has hit where your strength come from, then there's nothing, there's nowhere again unaweza pata nguvu, atakukonga, atakumaliza. Bwana asifiwe. Then we can read what David was talking about in the book of Psalms 51, verse 8. Cause me to hear joy and gladness, that the bones which you have broken may rejoice. You see, lacking that joy, hata mifupa yako inakanga imevunjika kabisa. Yani you are strengthless, you are useless, you are broken.
Not only the flesh, mpaka mifupa yako. Spiritual man anakuanga amevunjika. Wachana na huyu mtu wa nje unaona, wapendwa. You may be walking, but you are walking a skeleton. Somebody shout amen. Daudi alikuwa ameingia kwa shida baada ya maisha yake imepikwa na shetani, because aliwachilia shetani mlango akaingia. Na akafurukwa kiasi ya kwamba mpaka mifupa yake alikuwa ndani ya mtu wa ndani imevunjika. Napoongea kuhusu mtu wa ndani, wewe unaonanga huyu mtu wa nje unafikiria uko sawa. Na ndio maana akili yako inakwambianga you are just okay. You are not okay. It's good to address the inner man. Mtu wa ndani ndio anaweza fanya uishi siku nyingi. But mtu wa ndani akiumia anaweza frustrate you mwili na upata hata unaweza kufa haraka. Unaona mtu wa ndani akiumia ndio depression inakushikanga haraka. Bwana asifiwe sana. Stress inaingianga wakati mtu wa ndani ameumia. Do you remember what the Bible says in Philippians 4 verse 19? That let the peace of God. Kwanza inaanza na verse 6 inasema kwamba don't be anxious for nothing, but in everything by prayer with supplication and thanksgiving, let your request be made known to God. Now, amekucaution kwanza. In everything, that means usiwe mwepesi wa kuwa nalalamika kwanza bure, but in prayer, with thanksgiving, with supplication, with all these things, let your request be made known to God. And then verse 7 anasema, and the peace which surpasses man's understanding, guard your heart and your mind. That is a dangerous zone. If the peace of God cannot guard your heart and your mind, wewe unaweza kuwa mwenda simu saa hii. Acha nikwambie, kama mtu wa ndani anaweza kukosa tu protection ya amani ya Mungu saa hii, hata Chikamai yeye kitoka hapa anaweza kuwa mwenda simu na anatoa manguo saa hii anaanza kutembea huko ovyo ovyo. When the inner man is damaged, mtu wa nje ako kwa hatari kubwa sana. Wala sio sana. So we need our heart to be guarded. Guard your heart. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo wako kuliko nini? Vyote ulindavyo. Moyo wa ndani ukiwa damaged, the inner man ambaye ni wa kiroho akiwa damaged, hata huku nje upake mafuta, hata uvae suti, hata utembelee kwa ndege, hata ununue nini, when the inner man ako na shida, there's nothing you are doing outside. Everything is in vain. Hallelujah. So you need to protect your heart and your mind. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Aha. Na si hizi mind tunaongeanga za five common sense. That inner man. That is why the Bible says, let your mind be enlightened. Your inner man be enlightened. Bwana asifiwe sana. Psalms 51 verses 8. Cause me to hear. Unifanye kusikia furaha na shangwe, ili mifupa uliyoiponda ifurahi. Nataka kuambia mambo fulani. Just now, ni vizuri, and that is the prayer I would like you to pray. Uambie Mungu, in my life nisababishe, nifanye, amen, nisikie na nifurahie furaha, amen. Yaani Mungu asababishe, because kama Mungu hataingilia, mtu wa ndani hana chakula ingine. Mtu wa ndani hakuli hii mkimo yetu hii. Mtu wa ndani hakuli hii ukali yetu. Mtu wa ndani hakuli hii kidheri yetu. Mtu wa ndani hakunywi mrisiki yetu. Mrisiki yake ni neno lake. Na ndio maana Daudi anamgeukia anasema, nisababishe nione furaha. Just Mungu akuwezeshe ukaone furaha. Maana Daudi alikuwa amepoteza furaha ya wokovu kabisa. Amepoteza. Na wakati umepoteza hivyo unakuwa unahangaika. Amen. Wapendwa, labda wewe hujaiona. Tumeona wakati mwingine when there's no peace in your heart. I'm telling you, hakuna kitu kibaya kama kukosa amani ndani ya moyo wako.
It's terrible. You can go crazy. Crazy kabisa. Wacha wale watu hawajaokoka, hao wanaendeshwa na mwili. But wewe ambao umeokoka, amani ikupotee, utakosa network. Bwana asifiwe sana. Yaani ni ombi anaomba, unifanye nisikie furaha na shangwe. Kwa njia nyingine anataka akianza kuhisi na anza kupata hiyo furaha na shangwe, ataanza kupata the strength. Hiyo ndio anatafuta. Kwanza hawezi kupata strength maana hana hiyo furaha na shangwe. Na huwezi anza kutafuta the strength kama hujatafuta vitu ambavyo zitafanya hiyo strength ikuja. Nifanye nisikie hii furaha ili mifupa uliyoponda ifurahi. Na mifupa imepondwapondwa katika majaribio, mifupa imepondwapondwa, mifupa imepondwapondwa. Sasa anatafuta njia kama vile mifupa. Now let me ask you, wakati alikuwa anaongea mifupa, ulikuwa unafikiri ni mifupa hii ya mwili kawaida? Ni miguu yake ilikuwa imevunjika? Bwana asifiwe sana. Mnafikiria ni mkono ilikuwa imevunjika? Na ndio maana nataka kuambia huyo mtu wa ndani alikuwa ni mtu ambaye kwa njia nyingine in true sense ni mtu kama wewe. Mtu wa ndani ni mtu kama wewe, but ni mtu wa kiroho. Are you getting? Na ana mifupa yake, na ana hisia zake, na ana feelings zake. Sasa ndani alikuwa amekuwa crushed. Mtu wa ndani wa Daudi alikuwa amepondwa pondwa, mifupa yake imevunjwa. Sasa Daudi anashindwa, nitapata wapi nguvu tena? Maana I have totally crushed down. Where do I draw my strength? Akasema the first thing I have to make, Mungu just nisababishe nione furaha. Nione tu furaha. Naomba Mungu akupe furaha. I pray God may return the joy in you. Yaani Mungu akirejesha tu hiyo furaha moyoni mwako, hii mambo ingine yote iko mbele yetu utashinda. Once you get the joy of the Lord, yaani Mungu asababishe. Na ni ombi langu Mungu akurejeshe furaha ndani ya moyo wako. Yaani ukae tu ufikiri, uone kweli kuna furaha, the joy inaanza kububujika ndani yako. Mungu aponye mifupa iliyovunjika ndani ya maisha yako. Mungu akishaponya hiyo mifupa, kama vile mtumishi wa Bwana analia, utaona utaanza kuenjoy salvation. Ndio na inafika mahali mtu umejaribia mpaka unasema what is salvation? Sijui kama umeshawahi fika kwa. Yaani unafika mahali mpaka unasema hiyo si wokovu ni nini? Yaani hiyo wokovu ni kuteseka. Have you ever reached at that point mpaka unafikiria yaani what is this salvation? Nasikia? Yaani unapata kwamba ni mtu wa ndani amesumbukana kiasi hiyo. Sasa we must pray God, tafadhali Mungu sababisha tuone furaha. Just intervene. We are calling for the divine intervention, ya kwamba Mungu akaingilie mpaka nione furaha, si ya kujifanya, si furaha tu ya kujifanya ati kwa sababu unajua, walk in some of the families. Nataka uangalie. Unajua hii furaha tunasema si furaha ya kujifanya. Enda tu kwa nyumba ya mtu yeyote, hata bado walikuwa wanakombana na wakundue kwamba kuna mgeni anakuja. Waanze akikonga mlango, watu watabadilika hapo, utajua kama walikuwa wanakombana. Na kweli hata watakukaribisha vizuri, mpaka uone hata kama ni mama anakimbia huko, nini, nini, nini. Na yake, alafu immediately tu ukitoka wanaanzia pale pale waliwaachia ukiingia. Hiyo inaitwanga furaha ya kujifanya. Bwana asifiwe. Ama kama alikuwa anakombanisha mtoto, anatulia tulia, hata anaambia mtoto aende nje, na mtoto anatokea hiyo mlango ya nyuma. Sasa hutajua, lakini wakati unaondoka hivi, kuja hapa, tuanzie hapa. Masi, umejua wewe ulikuwa hiyo furaha alikuwa nayo ya wakati mgeni amekuja ni ya kujifanya, ya kufunika. Hii siyo furaha tunahitaji katika Yesu. Furaha ambayo itafanya automatically mtu akikuangalia anaona Judas ana furaha ya Bwana. Yaani hata nje inaonesha to this man, this woman, that's the joy of the Lord. So Siombi ya furaha ya kujifanya ati umejua ukishaona mtu ndio furahia. Hapana. Nataka hata wakati uko peke yako you feel the joy of the Lord. Yaani unasikia ndani yako inabubujika. Yaani kuna ile msukumo ya kuonyesha kwamba ya furaha. Wokovu ni kitu kizuri wapendwa. Hakuna kitu kizuri kama wokovu. Wokovu ndio kitu peke yake ambaye hutaweza kukubali kikiondoke kwa maisha yako. If there's anything else can just cause you no, not to, or you can put aside in your life, you can put aside anything but not salvation. Afadhali wokovu. Ndio maana hata mwimbaji aliimba Munishi, hata kama hiyo wimbo hata waimbii sana, anasema ninyime kitu ingine yote lakini uniachie ye. Hata akasema uninyime sijui mondo, sijui nyime sijui kuku, lakini uniachie Yesu. When you have the joy of the Lord, I am telling you, utapona. And when mifupa imepona, mifupa yako imepona, then mifupa inaweza simamisha nyama. Na ndio maana Mungu aliambia Ezekiel, Ezekiel, unaona nini? Akasema naona mifupa. Akamuuliza, mifupa hii inaweza ishi? Akamwambia Mungu, wewe ndiye unajua. Wewe ndiye unajua. Wapendwa, mifupa hiyo ilikuwa ni taifa la Israeli. Na wakati ambapo Mungu anaambia tabiria mifupa, na mifupa ikatabiriwa ikaishi, nyama ikarejea. Wapendwa, kama vile ilirejea kwa mifupa na likawa ni taifa la Israeli, hivyo ndivyo wewe mtu wa ndani anaweza simama na arejee na apate kupa furaha na uone furaha ya wokovu wa maisha yako. The joy, it is the cure of the inner man. Furaha ndio tiba ya mtu wa ndani. Tukitaka tuimbe na furaha, tukitaka tuabudu na furaha, tukitaka tuombe na furaha na breakthrough, the joy, it is the key. It is the key of salvation. Kama furaha ndio itafanya mifupa irejee, anasema ili mifupa uliyoponda ponda irejee. My friend, kama furaha ndio inaweza leta hii, then furaha inaweza leta majibu ya maombi yako yote. Haleluya! Furaha inaweza leta majibu ya maombi yako yote. Ni kama umetengeneza ile arena ambaye sasa maombi, Mungu anapotembea anaingia kwa arena mahali ambapo furaha imejaa. Majibu unayoyatafuta yote utaipata. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine, Mungu hakujaribu, lakini Mungu walau jaribio kuja ili naye ajitukuze kwa maisha yako. Mungu hajaribu mtu yeyote. Ukisoma katika the book of James, he does not tempt any man. Lakini tunajaribiwa kwa mambo fulani, aidha ni kwa dhambi ama ni Mungu ameallow tu ikuje, kama Job aliallow tu ikuje, hakuwa ametenda dhambi. Lakini wakati Mungu ameallow ikuje, ana uhakika ya kwamba as long you have faith in him, hautashindwa na jaribio. Na Mungu anapoliallow ena jaribio likuje ni kwa sababu anataka kujitukuza kwa maisha yako. It may be painful, but it will bring glory to God. And when it brings glory to God, then when God is being glorified, you will also be lifted. Praise the Lord. Tuendelee.
Mstari wa 9 inasema hivi: usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu,
Hide your face from my sins and blot out all my evil.
uzifute hatia zangu zote.
Yaani kwa njia nyingine anamwambia, angalia kwa maisha yangu kama kuna dhambi yoyote, please usiweke uso wako kwa hiyo dhambi, geuza kabisa. Anajaribu kuuliza Mungu, ukeuza kabisa. Na ufute makosa yangu yoyote ambayo iko. I like this man. Ndio maana Mungu alipenda Daudi sana, the man after God's heart. Anasema number one, ukiona dhambi yoyote geuza uso wako, usiangalie. Two, na hata kama umeiona futa yote, maana he believed ya kwamba Mungu ni mwaminifu, unapoomba lazima atasikia. Nataka nikwambie, Shetani asikuonyeshe anything in your life ya kwamba haiwezi ikaondolewa. Yesu ana uwezo wa kufuta kosa lolote kwa maisha yako, iwe ni kwa fikra, iwe na nini. The blood of Jesus iko pale kuosha mawazo yetu mabaya na chochote, na uwe msafi mbele za Mungu kama theluji sasa hivi katika jina la Yesu. Usiwahi kukubali kuhukumika na shetani, na usiwahi kukubali mtu akuhukumu lolote, maana the blood of Jesus cleanses us from all our sins, and the word sanctify us, the word purify us, the word makes us clean, right with God. So usiwahi kuhukumika mradi umeenda mbele za Mungu, ambia Mungu, futa makosa yangu yote. Mwanadamu anaweza kumbuka makosa yako, lakini Mungu hapana. Akishafuta amezifuta. Moyo wako ulikuwa umeshapondwa pondwa, umeharibika, moyo umekuwa chafu. Kwa njia nyingine, moyo wa Daudi ulikuwa umechafuka. Sasa hapo Mungu angekaa, furaha ingekaa. Sasa anasema Mungu, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi. I wish somebody somewhere alikuwa anaambia Mungu, nami hata mimi niumbie moyo safi.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Nifanye upya roho itulie. Kwa njia nyingine, roho ya Daudi ilikuwa ni kama haijatulia. Yaani wakati hauna amani unapata ni kama you have not settled. Hata moyo wako hausettle, hauna utulivu, akili zako, mawazo yako, you are not settled. Sasa kama hauko settled, kama hujatulia, that is why nimekuambia stress na depression zinaingianga. Mtu ambaye ana wasiwasi nyingi, anxiety zimejaa, hapo ndio mambo inaleta shida. But anahitaji moyo ambao umetulia. Niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Na unaona moyo huu ambao ulikuwa umechafuka ni moyo umefanywa kuwa mawe, ni moyo ambao hauwezi ukavunjika mbele za Bwana. Ndio nimekuambia moyo ikichafuka hata inakataa neno la Mungu. You become so rigid hata kwa neno la Mungu, hata lihubiriwe hakuna. Hiyo moyo imechafuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo shida si wewe, shida si huyu mtu wa nje, shida ni mtu wa ndani. Amechafuka, ameharibika, amepomoka, mifupa imevunjika. Sasa anahitaji kuumbwa upya. You need a new flesh, a new heart. Anahitaji aumbwe upya. Anasema niumbie moyo safi.
Usinitenge na uso wako.
Na usinitenge na uso. Moyo ikichafuka itakuwa mbali na Mungu. That is why maombi utaona ni dry prayers, because moyo ikichafuka inakanga mbali na Mungu. Sasa anasema huu moyo ungesonga karibu na yeye. Usijitenge nami Baba, songa karibu. Somebody shout amen.
Amen.
This is a powerful prayer ambaye mtu wa Mungu alikuwa anaomba. Ewe Mungu, rejesha moyo wangu karibu.
Wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Na roho wako mtakatifu usiondolee. Huyu roho wako akae karibu. Wakati moyo umechafuka, roho wa Mungu hakai mahali kumechafuka. Mtu wa ndani anahitaji usafi wa neno lake, na roho akishachafuka, roho anakaa mbali. Anasema usiniondolee roho wako Bwana, usiondoe Roho Mtakatifu Jehova. Na huyu ndio anaweza nisaidia na kuniokoa. What about the Holy Ghost ikikuondokea, my friend? Hey, yeah. Terrible. If the Holy Spirit ataenda, then kila kitu kitaharibika, because yeye ndio tunaambiwa ni msaidizi, yeye ndio hutusaidia. We need the Holy Ghost. Hebu rudia hapa, anasema nini? Usiondolee roho,
Usiniondolee roho yako mtakatifu.
Usiniondolee roho wako mtakatifu.
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Oh, wow. Now listen. Ati nini?
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Kwa njia ingine furaha ilikuwa imepotea, furaha ya wokovu imepotea, imebaki furaha ya ubinafsi, furaha ya unafiki. Ukikutana na David angecheka wakati huo unafikiria ako sawa. Hapana, hakukuwa sawa. Furaha ya wokovu ilikuwa imeshapotea.
Sasa amefika mara anasema, Mungu, hii ndio ombi ambayo inafanya unaweza pona moyo wako. Anasema, Mungu nirejeshee furaha. Nirejeshee furaha ya wokovu. Hebu soma tena hiyo. Anasema nifanye nini jameni?
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Unirudishie furaha ya wokovu wako. Then kwa njia nyingine, wokovu ina furaha yake kando na furaha ya kawaida. Wokovu ina furaha yake. Kama huna hiyo, you will not enjoy salvation. Unaweza laani hata siku hiyo ulizaliwa, kama vile Job alilaani. Alisema kwa, yani mateso nimepitia mpaka furaha imeenda. Akasema cursed be the day I was born. Kumbe ukiwa na furaha ya wokovu, my friend, utaenjoy life. Utapitia shida, lakini furaha ya wokovu ikiwa na wewe, unasema I will make it. I will make it. That's why wakati mwingine mtu anapitianga jaribio na ngara amesimama kwa wokovu, mnashindwa anaendaje? It is the joy of salvation. Inamfanya anapitia kila hali, lakini anashinda. Anashinda kwa kuna furaha ingali haijapotea. Ambia rafiki yako, omba furaha isikuondokee, furaha ya wokovu isikuondokee, furaha ya wokovu isikuondokee, furaha ya wokovu isikuondokee. Somebody shout amen. Nirejeshee furaha ya wokovu. Now let me ask you. Wewe utaomba kiasi gani kama furaha ya wokovu haiko ndani yako? Hata uombe kiasi gani? What kind of breakthrough do you get? Hakuna. Because the joy of salvation ndio ufunguo wa maisha ya kila kitu. Ukitaka kuenjoy salvation, ukitaka kupata breakthrough, ukitaka ushuhuda yako iwe na mwelekeo, ukitaka hata uombe uponyaji ipatikane kwa mwili yako, ambia Bwana nirejeshee furaha ya wokovu. There is so power in that joy. There is so authority in that joy. Kuna mamlaka katika hiyo furaha. Ndio maana anasema the joy of the Lord is my strength. Ukitaka tu nguvu katika wokovu, ukitaka nguvu kushinda majaribio, ukitaka nguvu kushinda katika jaribio linakuja mbele yako, it is about the joy of the Lord. Ambia tu Bwana akurejeshee furaha ya wokovu, utaona ukishinda majaribio yoyote. Hata wakati mambo inakuhangaisha, it is the joy will give you strength and you will overcome it. Si mwanadamu atakupa hii. Acha nikwambie. Mwanadamu atakuongelesha lakini hawezi kupea hii kitu. Hii furaha haipeanwi na mwanadamu. Hakuna. Ni Mungu peke yake anaweza kupea hiyo. Na akikupea wewe utashinda. Hakuna kitu utashinda. Utashinda. Bwana asifiwe sana. You will be patient. Hii furaha inaweza kufanya uwe patient. Hii furaha inaweza kufanya usamehe. Hii furaha itakufanya usiwe na bitterness. Furaha itakufanya usiwe na anything. Yani the joy of the Lord can solve all problem. Bwana asifiwe sana. All problem you are facing in life, the joy will make it. Unaonaga hii the fruit of the Spirit in Galatians chapter 5 verse 22. Ukitaka tu uwe na hizo vitu zote, have the joy of the Lord. Biblia inasema the fruit of the Spirit is first love, joy and peace. Nasikia? Love, joy and peace. The first three is love, joy and peace. Long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ukitaka kila kitu a fruit of the Spirit you operate in your life, just have the joy of the Lord. It's the same when you apply those nines, it is the same in James 3:17 it talks about. From the wisdom from above is first pure, peaceable, gentle, willing to heal, full of mercy, good fruit, not partiality, not hypocrisy, but the fruit of righteousness is sown by those who make peace. Now, if those things hawezi kuwa self-control, pure, and ndani yako imechafuka na uwe na usema tu uko na furaha, but furaha ikiingia ya wokovu, you will start being pure straight away. Utakuwa tu utaanza kuwa mtu msafi. Maana ni furaha ni kama ni kifakio, inafakianga ndani, inafakia ndani, nyumba inakuwa safi. Then kama for example, aje nikuulize, ukiingia kwa nyumba, hiyo nyumba upate imemwaka takataka chafu, utaifurahia?
Lakini ukiingia ulikuwa umeiona ni chafu, alafu baadaye ukuje uingie upate imesafishwa na ikapakwa rangi. Haleluya, ikapakwa rangi. Ukiingia hivi, hata kabla uone, utaona tu ndani yako imefurahi. This place is very attractive. Then furaha inaingia tu, ikishaingia automatic inakupea uponyaji. Hakuna stress kwa akili yako. Ulipoona uchafu, stress ilikuwa kwamba kama ni nyumba yako, nitatoa aje, nitafanya aje, kutaenda aje, sasa nani alifanya? Now already umejiletea matatizo. But when the joy comes into your heart, inafukuza kiza. Na kiza kikiondoka, nuru inaingia. Nuru ikiingia, kila kitu itakuwa sawa. It is through the joy that you can learn how the forgiveness, cleansing and truth in the inner parts can bring back joy. Wakati unaingia hapo ndio utaelewa. Utaelewa wakati unaanza kuhandle mambo ya forgiveness, una handle vitu kama ukweli, unaanza kuoperate on the truth kwa inner man, unaanza kupata kwamba conviction yako inaanza kukuleta karibu, moyo wako unakuwa broken, na ukishakuwa broken kama vile anasema, then utaona tu furaha yenyewe ina operate kwa moyo wako. Si kitu unalazimisha, si furaha ile tunalazimishanga nje, yenyewe inajitokezea, unaanza tu kuona inapupuchika. Furaha ya wokovu ikiingia kwa moyo wako, inaanza tu inapupuchika eneo. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. So David was very concerned with the inner man. Bwana asifiwe sana. David was very concerned with the inner man state, the outer appearance. Now let me tell you, when the inner man ako na shida, mtu wa nje anaonyeshanga kuna shida na ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. The outer appearance will just declare kwamba there is a problem with this person. Hata chifanye. Then wakati ndani imeharibika, ndio unaona ya kwamba Mungu anafika mahali he casts you away. Anakuweka kando. Amen. Nataka useme kama vile Paulo aliongea katika Romans chapter 8 verse 35. What shall separate us from the love of God? What shall separate us from the love of God? Can we read there? What shall separate us from the love of God? Yani, ni nini itafanya mpaka tuache wokovu, yani upendo wa Bwana? Na hiyo upendo wa Bwana ndio inaleta the love of God ndio inaleta ile the joy of God in us. Ni nini itatufanya tuwe kando na the love of God ambapo mpaka ifanye tupoteze the joy of the Lord? What shall separate us from the love of God? Nataka tu tuende pole pole. Hata wewe uanze kujiuliza katikati ya hizi vitu ni nini inaweza fanya nikose the love of God or the joy of the Lord?
Inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakaye tutenga na upendo? Wakati una upendo wa Kristo, furaha ya Mungu inakuwa tu iko ndani yako. That's why inasema love, joy and peace. Yaani wakati upendo wa Mungu, the joy will be there automatically. Ni nini kitatutenga na upendo wa Bwana?
Je, ni dhiki au shida?
Sasa ni dhiki. Nataka ujiulize, ni dhiki ama shida inaweza kukufanya ukose upendo wa Mungu ama furaha ya Bwana? Ni dhiki, ni shida. Ni shida gani? Nataka ujiulize, please ask yourself, ni shida gani inaweza kufanya ukose the joy of the Lord ama upendo wa Bwana?
Au adha, au njaa, au uchi, au hatari, au upanga?
Hebu rudia, au
Je, ni dhiki au shida, au adha, au njaa, au uchi,
aka. Aka ni nini? Au uchi,
au hatari, au upanga.
au hatari. Ni kukosa mavazi, ni kukosa chakula kinaweza kufanya ukose furaha ya Bwana, upendo wa Bwana. Ni nini? Anajaribu kuuliza, what shall separate us from the love of God? Nataka uone, ufatanishe hizo vitu wewe mwenyewe ujiulize, katikati ya hizo vitu zote ni nini itanitenga na upendo wa Bwana? Ehe.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
Yaani sisi tunapokaa hivi, Ni kama tunakaanga tumewawa mchana yote. Shetani ametuwinda kila siku. That is why sisi ni watu tuna vita. Vita vyetu ni vya kiroho throughout. Tunawindwa kila wakati, tunawawa kila siku.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Wewe tayari ulihesabiwa kama kondoo kuchinjwa mbele ya shetani. Wai, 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 wai. My friend. Sasa Wakristo, kama utakaanga ukifikiria kwamba hii ni mambo ya mteremko, hakuna. Sisi kulingana na shetani tulihesabiwa. Wewe ni kondoo kuchinjwa, ukicheza kidogo hivi shingo itaenda. Yaani unaweza tolewa na urudishwa katika mikono ya shetani haraka sana. So unawindwa kila wakati.
Lakini katika mambo haya yote tunashinda.
Lakini katika mambo haya yote tutashinda. Mambo ya kukosa chakula tutashinda. Mambo ya kukosa mavazi tutashinda. Mambo ya kuwa katika dhiki tutashinda. Mambo ya kuwa katika hatari tutashinda. Yaani kama kuna kitu kitatufanya tuache wokovu, ya Biblia inasema katika haya mambo yote tutashinda.
Shinda. Amen. Na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, tutashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Mpaka ufike mahali ujue kama vile Paulo alijua. Kama hujajua, ndio maana wewe ungali unakuwa na wasiwasi na vitu za Mungu. We must reach a time we must know. That's why Paul said, I want to forget the past. I want to count all that what I have achieved, nothing like dung. But I want to see, to know, to see God and to know the power that resurrected Jesus Christ. Now, Paul is a man who knows. Ndio anasema twajua.
wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu.
Ooh, my God, my God, my God, my God. I wish hii scripture ingekuingia vizuri. Vizuri kabisa. Maana inaweza kukusaidia. Amesema katika vitu zote, majaribio na nini na mamlaka, hakuna kitu kinaweza kututenga na upendo wa Bwana. Maana wakati unatengwa na upendo, that is where the joy will get lost. Wakati tu upendo wa Mungu unakosa, the joy will get lost. Hebu soma tena hiyo. Amesema nini? Wala nini?
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote
Wala mauti, wala uzima, wala malaika, hata wenye mamlaka, hata yaliyoko, hata itakaye kuja, hata wenye uwezo, hata iliyo juu, hata chini, hata kiumbe kingine chochote
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Wapendwa, we must reach at a point tunasema haitawezekana shetani kunitenga na furaha ya Bwana. Haitawezekana shetani kunitenga na upendo wa Bwana. Hata kama ni majaribio napitia, haitasababisha mimi nianze kukuja kinyume na upendo wa Bwana. Haitasababisha mimi nikose furaha ya Bwana. Hata kama ni nguo ndio inaweza fanya wachana naye. Hata kama ni mamlaka ama ni serikali, hata economy ndio inafanya niwache upendo wa Bwana. Hapana. Tunasema, Paulo anasema ninajua. Sasa najua hakuna kitu chochote kitanifanya niweke kando upendo wa Yesu Kristo. Nothing will separate me. Wapendwa, get at a point that you have decided, mimi sitakubali kitu chochote kunitenga na upendo wa Bwana. Kwa njia nyingine unasema sitakubali kitu chochote kiondoe furaha ya Bwana moyoni mwangu. Hata kama ni mamlaka, hata kama ni uongozi wa nchi, hata kama ni mamlaka ya juu, hata kama ni mwanadamu wa kawaida, hata kama ni yani, unasema I have decided that sitawahi kukubali kitu kinitenge na upendo wa Bwana Yesu. May God help us. May God help you.
Ili uwe na msimamo moja, maana hapo ndio utapata nguvu yako ya maombi. Hapo ndio unapata nguvu yako ya ushirika. Hapo ndio unapata nguvu yako ya kusoma neno. Maana when you have the joy of the Lord, everything will be possible. Hapo ndio unapata nguvu ya kuambia shetani, ondoka kwa maisha yangu. Yaani hapo ndio source. Let me tell you, the joy of the Lord ambaye ndio inawafanya uwe na furaha na upendo wa Mungu, ndio inasababisha uishi na uongeze siku. Ndio inakuonyesha kwamba Mungu anaweza fanya lolote na hakuna jambo lililo ngumu kwa Bwana. All things are possible with God. Nothing should separate you from the love of God. And when you love God, you'll have the joy of the Lord. When you love God, you'll have the joy of the Lord. Hata wakati hakuna shilingi kwa mfuko, utasema the joy of the Lord is my strength. Hata wakati unataka kununua kitu cha bada, utasema the joy of the Lord is my strength. Haitasababisha uanze kuona huzuni kwa sababu sijapata hii, sijapata hii, sijapata hii. Utasema the joy of the Lord is my strength. Nilitaka kufly niende ng'ambo, sijaweza. The joy of the Lord is my strength. Nimetafuta kazi sijapata, hata kama ni miaka 10, but the joy of the Lord is my strength. That means I am still moving on. Ningali ninaendelea hata kama sijapata hiyo kazi, lakini furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Oh my God. I think that is the prayer I would like just you make it at least before God. Ni nini kitanitenga na upendo wako? Ni nini kitafanya furaha ya Mungu itoke kwa moyo wangu? Yaani waende tu mbele za Bwana, waambie Bwana, Bwana, rejesha furaha ya wokovu. Amen. Rejeshee mimi furaha ya wokovu. Umejua wakati mwingine tunajifanya, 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 lakini ndani yetu tunaungua pole pole. Kuna vitu hata tuambiinge wazazi, hata tuambie rafiki zetu. Bwana asifiwe sana. Hata wanasema, ukiwa na jambo ongea. Kuna mambo mengine hata unashindwa hata kuongea, lakini unachukufia wewe peke yako. Somebody shout amen. Lakini wacha wakati unapata tu furaha ya Bwana, utaanza kucommunicate na Mungu wako, because rafiki yako wa karibu ni huyo Yesu. Rafiki yako wa karibu ni huyo Yesu. Na ukicommunicate na yeye, mambo yote itakuwa sawa. Ningependa tu tusimame. Amen. Na nataka tu uangalie hilo jambo vizuri. Uambie Bwana, nirejeshee, nifanye nione furaha ya wokovu. Nirejeshee furaha ya wokovu, ili mimi Bwana nikapate kuwa na nguvu kwa maisha yangu, ili ukapate kusimama katika wokovu, ili uwe na nguvu za hata za maombi. Na uambie Bwana, restore the joy of salvation in my life. Can you just get that? I just go before the Lord and just make that prayer in the name of Jesus. Na unakuwa tu kabisa, omba kama Daudi, ita kama Daudi katika jina la Yesu. Bwana akurejeshe furaha ya wokovu. Bwana akuumbie moyo mpya, moyo ambaye ni wa kunyenyekea, moyo ambaye unaweza kupokea kutoka kwa Bwana. Chikatalaba sintalaba zayaba rimba zekatalaba zikendelebezai rikantalaba zokoterebezayaba. Daudi akasema niumbie moyo safi, moyo ambaye hauwezi kumkana Mungu, hauna majeraha tena, moyo ambao umepona majeraha, moyo safi, moyo msafi. Baba, nakushukuru na kuinua Jehova. Ndani yangu nahitaji furaha ya wokovu, nahitaji furaha ya wokovu Jehova, maana moyo wangu wewe ndiye unayeelewa any bitterness in me. Unajua moyo kuliko vile mimi naujua Jehova. Ni nani aweza kuchunguza moyo wa mwanadamu ila ni wewe Jehova? Na kushukuru Jehova, maana umekuwa mwema kwetu. Ninakuhitaji ili mifupa yangu ikapone, kama vile Daudi alivyosema, ili mifupa yangu ya ndani ikapone, mifupa iliyopondeka ikapate kupona. I need you Lord, the joy. Na ni nini kinakachotutenga na upendo wa Bwana?
What shall separate us from the love of God? Nini kitatutenga na upendo wa Bwana? Ni njaa ama ni mavazi? Hapana, tunasema hakuna, haiwezekani Jehova. Katika Psalms 50 verses 3, the Bible says, our God will come and will not keep silent. Bwana Mungu atakuja na hata nyamaza. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa ukikaa kama Mungu amenyamaza, ni kama hajibu maombi yako. Nataka wakati huu uchukue nafasi ya kushukuru Mungu ya kwamba maana wewe Mungu umesema utakuja na utanyamaza, najua maombi yangu imejibiwa. I just want you to thank God for your life and for the future and for the needs. Mahitaji yote umekuwa ukiombea wakati wowote. Nataka uchukue tu wakati ushukuru Mungu kwa sababu ya mahitaji hayo, kwa sababu ya wokovu ushukuru Mungu kwa sababu ya kila jambo ambalo umekuwa ukiweka mbele za Bwana. Just thank God. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu katika hali zote. Ambia tu Mungu asante kwa sababu ya hayo yote ambayo nimekuwa naombea, lolote ambalo nimeweka mbele zako, hata kama nimeombea miaka 10, Mungu nakushukuru kwa sababu umejibu. Hata kama ni miaka 2 imeisha, umejibu. Hata kama ni mwaka moja nimeombea, umejibu. Hata kama ni mwezi moja, ninajua umejibu. I just take time to thank God. Thank God because of whatever He has done in your life. Thank God for the strength. Thank God for salvation. Thank God for the healing. Thank God for the strength. Thank God for whatever that God has done in your life. In the mighty name of Jesus. Asante Mungu. Asante maana umejibu maombi. Umeyajibu maombi ya kila mpendwa mahali hapa. Kila hitaji umejibu Jehova. Kila hitaji umekutana nalo. Wewe ni Mungu unayesikia kilio cha wenye haki. Wewe ni Mungu unayejibu. Ukaambia Bwana Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, sasa nimeshuka ili nikomboe watu wangu wakapate kukombolewa kwa mkono ulio mkuu, katika jina la Yesu. Umesikia kilio cha watu wako, umesikia kilio cha wapendwa hawa, umesikia maombi yao Jehova, na jina lako litukuzwe unapojibu maombi yao. Asante Jehova. Inua mikono, ambia Bwana asante kwa kurejesha furaha ya wokovu ndani yangu. Just tell God, thank you for restoring the joy of your salvation in me, in the name of Jesus. That your inner man may rejoice, that your soul may rise again and praise the Lord. In every situation that you are going through, may the joy of the Lord carry you through in the name of Jesus. Tuinue mikono juu katika jina la Yesu napoomba, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru na kuinua. Umekuwa mwema kwetu, umbali umetutoa. Tumeomba, kuna mahitaji inayosimamishwa mbele zako na kila mpendwa mahali hapa. Kuna ombi ambalo limesimamishwa mbele zako Jehova, na kitu ambacho umetunenea ni kwamba tunapopoteza furaha ya wokovu tunakuwa tumepoteza mambo mengi katika maishani mwetu, maana nafsi zetu na roho zetu huwa zimepotea na zimechafuka. Asante kwa sababu wewe ndiyo dawa la mioyo yetu. Furaha inatokana na wewe Bwana. Tupe furaha, tufanyie Bwana mioyo yetu tukaone furaha ya wokovu, na hivyo ndivyo Bwana tutashinda yeyote ambaye ako mbele yetu. Bariki kila mmoja mahali hapa, ponya kila mmoja mahali hapa, fungua mlango wa mtu mahali hapa, fungua njia za mtu mahali hapa. Bwana, sababisha wasaidizi wa destiny zao wakuje katika njia zao katika jina la Yesu. Baraka zote ambazo ulikusudia kwa maisha yake unampa siku ya leo, na unasababisha popote baraka zake zimeshikiliwa zikawachiliwe katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja Bwana, inua kila mmoja Jehova, kutana na mahitaji yao, maana wewe ni Mungu.
Furaha yako ndio nguvu zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.